Hizi ni nini bro?
Gwa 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 gwa. Bro, Yeah.
Yani bro, cheki. Yani uko na masaa ya kutumia mkoro kama huyu hii rika uchi wako.
Surely.
Alafu mkoro tena hii heshima nimekupa yote. Uko na time ya kupiga mazigwembe zako picha utumie huyu mwanamume. Angalia, huyu ni mama yako huyu.
Ni nini? Ni nini hapo ya ajabu?
That is your mother. Angalia.
Mbona ulikuwa unanigongea tena? Mam, surely hizi ni vitu gani unatumia Niache wewe, niache.
Hii ilikuwa vitu za online. Usichoche.
Vitu gani mnachati na mamangu?
Ilikuwa
Vitu za online na mamangu wewe mwanaume wewe.
Simu yangu tu ilikuwa imehakiwa. Please, tafadhali.
Yaani mami yote mimi ni mtoto wako lakini unaamua kufanya hizi vitu zote.
Ni nini hapo yenye nimefanya ajabu?
jamani?
Utajua aje?
Wewe hao wanaume wote unawaleta kwangu na kuambia huyu ako sawa, huyu ako sawa. Nitakutestia aje mwingine ndio mwenye nikuambia ako sawa kabisa. Eh? Kama sitakuwa na yeye nitakutestia aje? Si lazima nikuambie mtoto wangu huyu ako sawa.
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza. Unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
So Sam na Eddie kuna kitu mko mmetoka kusuggest hapo na mnaweza rudia. Nini mko mmesuggest hapo ndio tukaita huyu kijana hapa?
Mimi kulingana vile tumekuwa na daktari na ametueleza na kulingana vile pale mwanzo tuliona kwamba mama na huyu jamaa na huyu V wanafanya vitu wakiwa pamoja. Mimi nataka tuchunguze simu za watu. There must be some information that goes around there ambayo sisi hatujui. Unajua mimi na huyu tuko nje. So we just need to know ni nini kinaendeleanga kwa hizi simu zao because hapo ndio kila kitu kina pass through.
Exactly.
Pia una suggest aje bro?
Manze, kwanza mimi nimesikia manze. Madhe. We? Sio vitu nafanya sisi we. Yaani mpaka unamsaliti mume wako. Oscario, chenye ningependa tu kujua hii mambo ya huyu ndugu yangu mdogo ilianza aje na huyu mke wangu? Hiyo tu tafadhali, unaweza angalia tu simu yake then tujue ukweli uliopo. Ilianza lini? Yeah.
Kwaje Mr. Mark?
Niko fresh, niko poa. Labda wewe.
Mimi niko fiti na kuna mambo imefanyika hapa, sijui kama amekupea habari. Mmempea habari? Mmempea habari kuhusu mambo na mimba?
Hapana. Mimi sijamwambia chochote.
Umemwambia kuhusu mimba venye daktari amesema na mjakataa ni ukweli?
Ah, mimi sijamwambia.
Unaweza mwambia tu. Sijamwambia.
Mimi wacha nikwambie tu bro. Wacha hivyo venye ulikuwa unajipiga kifua, oh mimba ni yako. My friend. Mimba sio yako, sio yangu, wala sio ya bro yetu.
Tena.
Wacha ile pupo ulikuwa nayo unajishebedua eti oh.
Unajua kaka, wewe unapenda maneno mingi ambayo hata wewe uelewi. Sasa wewe umeenda kujulia mambo ingine ya ndani yangu wapi? Ila ni kujichocha tu najichocha hapo.
Uzuri ni kwamba tumekuwa na daktari hapa na yeye ndiye ameleta ufunuo kila kitu.
Ongeanga kitu unajua. Wewe ni ndugu yangu mkubwa, lakini kama akili yangu saa zingine sijui unatumianga nini. Unajua kenye unaongea wewe? Unajua kenye unaongea?
Usinikosee heshima.
Siwezi kukosea heshima, lakini unafaa kuongea kitu unajua wewe.
Wewe ni mdogo wangu. Heshima ikuwepo kati yangu na wewe, ni mdogo wangu.
Ni kweli. Ni kweli, lakini ukweli unafaa kujua, si kuja kuongea maneno, unatafuta maneno huko unakuja hapa.
Yes, bro.
Daktari amesema mimba si yako.
Hiyo daktari mnamwamini aje Oscar? Mimi nitamwamini aje sasa?
Sawa. Sawa, sawa, si lazima umwamini. So mko mmesema nianze na niangalie simu ya hawa watu.
Sasa
Yeah.
Nianze na nani bro?
Chukua simu ya huyu jamaa. Huyu. Unaona vile anaongea na kiburi hivi, chukua simu yake.
Chukua ya bro wako.
Mimi ningependa uchukue yote yule hapa.
Acha.
Bora tu tuone chenye ukweli uliopo. Kwa inamaanisha hao watu wote watatu kuna ule umoja wako nao, wakiongea wanaongea pamoja.
So acha nianze on my left basi.
Okay.
Sawa.
Oscar, ni kweli wanasema maneno ya aina gani sasa? Simu tena? Hawajui simu ni personal, hata kama nitakupea. Lazima niwapatie simu yangu.
Si tuna request tu.
Mimi sitaki kuona simu yako.
Tuna request.
Mimi sitaki kuona simu yako bro.
Simu ni personal.
Sawa, mimi sitaki kuona simu yako. Pia tu Oscario simu angalie chenye ataona.
Hakuna vile. Na wewe.
Sawa, huko nunua simu na mimi. Wewe mpe simu, anataka kuangalia.
Simu ni personal.
Wewe umesoma lakini sijui.
Sawa. Wewe mpe simu.
Sijui mimi. Unataka kuona simu ya ufanye nini?
Mpe mimi sitaki simu. Mpe yeye simu.
Una request Oscar aone simu kwa nini?
Wewe mpe simu, mimi sitaki simu yako. Nina yangu.
Tusaidie tu simu, tusikuwe na back and forth bro, ndio tuangalie. Na akinipea tuangalie chats gani, juu unajua ni simu ya mwenyewe, lazima uiende with decorum na heshima kidogo.
Unajua information si tunataka ni what is transpiring here. Kuhusu V na kuhusu na huyu mamake. What do they talk? Ingia inbox ya watu wawili uangalie ni nini wanaongeanga. Uingie yake na Vivian tuone ni nini wanaongeanga. We need to know the truth. Yes.
Oscar, sasa huyu anaongea aje sasa? Simu ni yangu ama ni yako wewe?
Boss. Niangalie kwa macho vizuri. Look at me. Utaslek, utasikia kibare kimekufikia man. Chukua simu ya huyu jamaa. Sanitize your simu. We need to know what is inside there. Wanaongeanga nini? Yes.
Wewe unadhani kimesimama hapa na kuogopa? Simu yangu unaambia lazima, unasema ni lazima, una request ama ni lazima?
Wewe toa simu bana, mambo mengi ya nini?
Siku request.
Si utoe simu.
So, bro, naweza toa simu. Ni request ama ni command?
Sawa, toa simu. Toa simu. It's a command.
Ni request ama ni command?
It's a command, not a request.
Mi na request. Mi na request au na command, but mimi personally mi na request.
Ni vile tu napatia heshima huyu Oscar. Singe hii simu sifai kwa amfai kujua nini iko hapa. Mnajua kama nani nyinyi. Oscar, sawa tu.
Maze, mnaona tutapata nini hapa?
Mwambie aweke password hapo bana, atoe password hapo. Mwambie atoe password nini?
Toa password hapo.
Sasa lazima tu uchukue simu. Maneno ya masimu imetokezea wapi sasa? Maneno ya simu imetokezea wapi? Kwani lazima tu simu? Lazima tu simu.
Wamesema
Madhe, sababu tunataka simu kuangaliwa.
Ya nini? Na si umeshaambiwa na daktari tena simu ni ya nini?
Si hata ya ndugu yangu ama yako ama ya nini. Tunataka kuangalia hata hizo simu zote zenyu, tujue chenye mnaongeanga behind the scenes.
Lakini leo mmesema tuanze na ya bro kwanza.
Wache yaanzwe.
Zao wengine next time eh?
Hata huyu ndiye anaweza kuwa main because hao wote wanaongea wote.
Basi before kuja hapa. Before kuja hapa simngemwambia mtataka simu yake. Simngemwambia.
Tungemwambia aje na hii mambo yote tangu tuanze hatujaiongea.
Ni kama sikumbuki hiyo password. Hiyo password ilikuwa imeweka.
Ati?
Amesahau password.
Bro, fanya tu heshima, weka password hapo.
Tafadhali acha kunipigia kelele.
Sawa.
Acha kunipigia kelele.
Fanya heshima, weka password hapo.
Yaani huyu ni brother yako mdogo anakujibu jibu vile anataka.
Ni mdogo lakini unaona ya juu.
So kila mtu bare. This is your sibling.
Hakuna ujeuri mingi manze, na huyu bro manze, ungejua place nimemtoa man.
Watu usahau. Watu usahau. Ndio maana unaona mpaka anakugongea bibi.
Man.
Usikusahau watu unaweza pata anagonga hawa watu wote.
Unaona ongea.
Naongea because inaniuma.
Weka password, weka password. Ananipea
Kwani anatetemeka nini? Si uweke password, unatetemeka nini mikono? Weka password.
Kuna kitu anajaribu kudelete. Angalia Oscario.
Uzuri hakuna kitu yenye ataficha hapo yenye hatutajua.
Sijui kama imekubali. Sijui kama imekubali. Lakini madhi hizi hii sasa ni nini?
Hii ni plani yao. Mbona mmeanza maneno ya simu? Ya simu inatokezea wapi? Hiyo ni it's your plan.
Hakuna mipango tulionayo hapa, hakuna mipango.
Hizo mmeplan hivyo.
Sisi tunataka kujua ni ukweli, hakuna kitu kingine. Ukweli tu.
Mnataka kujua sasa?
Mambo gani inaendelea kati ya nyinyi watatu?
Ukweli gani mnataka kujua ingine? Si mmeambiwa na pastor wenu sijui ni nani? Si mmeambiwa?
Tunataka kuthibitisha, manake mambo mengi hufichwa kwenye simu.
Kwani tuko wakati wa corona tunataka kusanitize?
Tunataka kuthibitisha chenye kinaendelea kwenye simu ya daktari.
Simu ni yangu ama ni
Tumesikia sawa, tumeshukuru, lakini tunataka kuthibitisha kweli ambayo daktari amesema na chenye mnaongea ni ukweli, hivyo tu.
Si umeangalia sana. Si ilikuwa tu angalie. Si umeangalia sana hiyo simu. Si ni kitu kidogo tu unaangalia. Kwani lazima uende sana hivyo?
Hata nini unachemka tu bure, simu sio yako inaangaliwa.
Umepata kitu? Hakuna kitu hapo. Hapo hakuna kitu mbaya nimeweka hapo.
Uko na wasiwasi ya nini? Unajua mwenye mavi hujishuku. Uko na wasiwasi ya nini?
We,
Umpe tu simu afanye chenye anafanya, amalize na akupe simu.
Tulieni, afanye kazi yake.
Si hata hatuna haja na simu yako. Si umesema umempa juu ya heshima, basi mpe tu heshima.
Unaongea sana. Yaani unaongea sana hata zaidi.
Okay.
Unaongea maneno mingi hata ikufai.
Hebu jiangalie kwanza.
Ana chat nao na wake wengi wengi sana. So kenye tu tunaweza fanya bro ni maybe niangalie chat zake na maybe madhe. From hapo nitaangalia chat yake na ule.
Bas.
Angalia za mkono.
Hiyo itasaidia.
Angalia za
Hiyo itasaidia.
Wanachat kwani na mam tena?
Sasa ndio nataka kuangalia kama na chat.
Na sasa hii unaangalia nini sasa? Si uangalie ma girlfriend wake, mbona uangalie nyana chat na mimi?
Fanya hivi, weka namba ya mama yako hapo. Tafadhali madhe, tusikuwe na nini.
Kwani unataka kufanya nayo nini?
Tuweke tu hapo.
Si huyu afanya aje? Umesave aje huyu? Hivyo tu.
Uko na si unaongeanga na mother in law?
Ufanye nini?
Hiyo namba hapo.
Unajua mnajifanya mnajua.
Mimi hata namba nilifuta.
Ah, si wache kielele na wewe.
Kwani simu yangu mnapatia unampatia nini simu yangu?
Tulia.
Hadi wache kiherehere.
Tuache commotion. Tuache tu commotion.
Hivi tumalize tu.
Sasa simu yangu nampatia nini?
Cheki, tuache commotion.
Si ni wewe nimepatia simu.
Tulia bro, ananiwekea tu namba ya huyu hapo.
Nitakuwa aje naweza kuwa nataka kunini kwa kuhack simu yangu.
Cheki bro, Cheki bro, nimekuita hapa na heshima tafadhali. Huko hakunanga vita mingi.
Anaweza kuhack simu yangu aniibie pesa zangu.
Kwa hiyo unafikia pesa ya Edi.
Anaweza niibia pesa yangu hapo ndani. Hebu nione anaweza
Kidogo tu bro. Naingia tu kwa nini kwa WhatsApp. We?
Nini Oscar?
Cheki hizo.
Nini unastuka? So nimesikia kuna wanawake wengi kwa simu.
Scroll, scroll. Hizo ni mapicha. Tulieni tu.
Hakuna kitu. Hawa.
Tulia tu. Hizi ni nini bro?
Gwa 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 gwa.
Si mtulete huku hata si tuone ama ilikuwa yao peke yao.
Nitakuonyesha wewe peke yako, sitaonyesha hao wawili.
Kwa nini usinionyeshe?
Bro.
Yaani bro, cheki.
Yeah.
Yaani uko na masaa ya kutumia mkoro kama huyu hii rika uchi wako.
Surely.
Alafu mkoro sana hii heshima nimekupa yote. Uko na time ya kupiga mazigwembe zako picha utumie huyu mwanamume.
Inakuuma. Inakuhusu.
Kwani hata hamna haya? Hamna haya kabisa.
Angalia, huyu ni mama yako huyu.
Kwani
That is your mother. Angalia.
Inakuhusu.
La ajabu hapo ni nini?
Mlete simu yangu nyinyi.
Nini hapo la ajabu?
Lete simu yangu.
Yaani mam, kwani ilikuwa tena utembee tena na Mark surely? Mbona ulikuwa unanigongea tena? Mam surely, hizi ni vitu gani unatumia, Mark?
Hii ilikuwa vitu za online, ilikuwa vitu za online. Usichoche.
Niache wewe, niache. Vitu gani mnachat na mamangu?
Sasa, si ilikuwa vitu tu ya online.
Vitu gani anakutumia hizo na una reply vitu gani?
Ni vitu za online tu. Hata simu yangu ilikuwa imehakiwa si.
Vitu za online na mamangu.
Ni simu yangu ilikuwa imehakiwa tu.
Vitu za online na mamangu we mwanaume wewe.
Simu yangu tu ilikuwa imehakiwa. Please, tafadhali.
Mnafanya nini?
Yaani mami yote mimi ni mtoto wako lakini unaamua kufanya hizi vitu zote jamani.
Ni nini hapo yenye nimefanya ya ajabu?
Utajua aje kama
Ni nini nimefanya hapo ya ajabu?
Lakini mama hujafanya vizuri.
Wewe hawa wanaume wote unawaleta kwangu na kuambia huyu ako sawa, huyu ako sawa. Nitakutestia aje mwingine ndio mwenye nikuambia ako sawa kabisa? Eh? Kama sitakuwa na yeye nitakutestia aje? Si lazima nikuambie mtoto wangu huyu ako sawa. Kwani hapo kitu ya ajabu yenye nimefanya ni nini?
Lakini mama hujanifanyia
Na hao wengine una testing pia.
Ni nini? Hao wanaume wengi, hao wengine ni wagumu, hawaingii box. Ningefanya aje? Eh? Sasa hapo pia hiyo ni kitu ya ya kunini?
Yaani maadhi wewe na heshima yako yote.
Heshima wewe funika kwako heshima. Heshima ndio kuniambia nini?
Ungeheshimu msichana wako.
Hebu kidogo
Uchukue simu tu upige picha.
Heshima ndio kuniambia nini? Heshima ndio nini?
Kidogo mazee, kidogo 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 tu kidogo.
Kaka.
Ngoja ngoja.
Mnanisumbua, mnaniharibia time.
We, tulia. Tafadhali mtu asiongee tafadhali, wacheni niongee. My people, kama watch juu hizi vitu hatuwezi onesha hapo kwa pictures juu YouTube wataleta shida. So nita describe tu hizi picha. Kuna picha madhe yako like madhe ameweka simu chini hivi akipiga picha. Kuna ingine amepiga selfie hivi, madhe ako uchi wa mnyama.
Surely.
Unaweza describe hizo zingine Edi, sikae nikaa napiga stori za jaba hapa. Describe tu. Juu unajua tuwezi onyesha hizo picha.
Sasa pia unaniangalia, pia unaangalia uchi wangu maisani ndio na umezaa na mtoto wangu.
Juu nudity. Kidogo mama.
Unaangalia nini pia wewe?
Unatumia? Mbona
Unaangalia nini? Hufai kuangalia hiyo.
Hiyo iliisha, your son in law iliisha. Yaani brother, uko na time ya kujishika mpaka usimamishe utumie huyu mama. Unamtumia uchi wako kama umesimamisha, si ndio?
Kwani uko na shida?
Madhe uko tu na masaa, wewe unaenda bafu ukiwa uchi. Look at this. Ukiwa uchi.
Nikuulize.
Surely.
Nikuulize.
Yaani mwili wako tu umeamua kuexpose kwa kijana mdogo kama huyu.
Hizi ni vitu gani?
Ni yako ama ni yake? Ni yako ama ni yake?
Sijaangalia hata chat.
Unajua bro, mimi naweza nikakuzamba, wewe ni kama brother yangu mdogo, naweza
Hizi ni vitu gani?
Wewe nilikuwa na wewe hata huku
nikakuzamba makofi.
Wachana na
unasimamisha, lakini kwa mama nasimamisha.
Asimamishangi.
Hajaisimamisha nikiwa na yeye, lakini kwa mamangu anasimamisha.
Sasa na wewe sasa hizi ni nini unaleta hapa?
Ndio maana mtoto si wake.
Si ndio hiyo sasa, mtu asimamisha ataleta mtoto saa ngapi?
Na sasa wewe kama huko unamshikashika vizuri, ulikuwa unataka asimamishie wapi?
Hata madhe alikuwa yeye, madhe alikuwa mzuri.
Ulikuwa unataka asimamishie wapi?
Yaani bro, unanikulia wife.
Wewe
Bro,
Haina.
Bro, kwani nini hata wewe?
Usijifanye ati sasa kuna kitu utafanya, unasikia? Usifanye kuna kitu utafanya. Unaona?
Tulieni, msimnini.
Si ati uone kuna kitu unaweza fanya hapa. Sawa?
Kwani lazima mlikuwa mmenipangia hapa?
Wewe.
Mlikuwa mmenipangia.
Sasa mkiua kijana wenyewe mtafanya nini?
Wewe endelea kugawa umalaya wako kwa kila rika.
Mmenipangia.
Umeona sasa kila rika unaweza eneza umalaya na msichana wako.
Kila rika, kwani unanitusi malaya nimelala na wewe?
Huyu ni kijana mdogo sana. Hata tulikuwa tunaongelea msichana wako, lakini sasa wewe Oh,
Ni kijana mdogo aje? Wewe unajua venye tulilala vizuri. Wewe unajuaje ni kijana mdogo? Mimi ndio ningekwambia kama ni kijana mdogo.
Ulienjoy. Ulienjoy. Ulifurahia, si ndio?
And so ni nini unataka kuua mtoto wenyewe?
Mmenipangia
And so amecomplain. Amecomplain mama amemfinya. Kijana mdogo kwani nimemzaa?
Kwanza
Sikiza. Usini point bro. Sikiza madhe. Unaona pesa zangu zote zenye ushachukua kutoka kwangu.
Ziko wapi?
Iwe ni 10, iwe ni shilingi 5. Hizo pesa zote nataka. Unasikia Vivian? Chochote Chochote nilikupa kwangu.
Pesa gani?
Chochote ulitoa kwangu nataka.
Usinipoindie mtoto.
Sawa?
Pesa yote tulikula
Mwanaume mwenzako amekushinda.
Hiyo pesa nataka.
Unataka itoke wapi?
I'm going to be serious.
Ushatoa.
Enda ukatekate hii mwili uchukue pesa zako.
Usijaribu kuniambia.
Pia zangu nataka tafadhali. Pesa zangu nimekuwa nikikutumia.
Za nini? Za nini?
Nazihitaji zirejee.
Ushaikuja.
Hakuna pesa yenye mnataka.
Na wewe usiniletee hivyo.
Oscar, Hao watu wasi threaten.
Hakuna.
Hiyo sasa lugha mnataka kutumia ni ile threatening.
Pesa inatoka wapi? Kwani mlikuwa mnanikopesha?
Utarudisha hiyo pesa.
Unajua kuna sheria.
Utarudisha hiyo pesa.
Mlikuwa mnanikopesha pesa? Mlikuwa mnanikopesha pesa?
Unajua hiyo ni kuthreaten mtu hiyo.
Ati kuthreaten? What is kuthreaten kufanya nini?
Kwanza
Wewe usijaribu, wewe,
Kuthreaten kufanya nini?
Usijaribu, usijaribu.
usijaribu hiyo mchezo. Imetosha.
Jaribu uone.
Nyamaza.
Hebu madhe nikuulize.
Jaribu uone nitakubomoa hata mimi.
Madhe nikuulize, hii mahusiano yako na huyu kijana ilianza lini?
Si kitambo. Ni ile venye huyu alishakuwa na mimba akawa ni ngumu sana, hataki kupea huyu.
Alafu ikakujaje mkaanza kulala pamoja?
Ni kitu tu nilijikuta ndani tu. Si ya kitambo, kitu tu ilinikuta ndani. Juu alikuwa ananicomplainia huyu analala na manguo.
Sasa madhe nikuulize, unajua ni mama tunakuheshimu, umesema ati lazima ufanye experiment. Huu ndio boyfriend wa kwanza wa huyu msichana wako kufanya experiment ama kuna wengine wango una test?
Hiyo sasa unauliza swali gani hiyo? Sasa hiyo ni nini kweli?
Si umetoka kusema hapa saa hii lazima msichana wako
Na sasa kumtestia tu. Sasa tena kuuliza ni wangapi, hiyo ndio swali gani? Si ni kumtestia tu. Kwani atanioa? Si mimi ni mama mzee, atanioa aje? Si ni kunitestia tu juu msichana alikuwa anashinda akicomplain asimamishi. Asimamishi.
So ulikuwa una test kama inasimama ama
Hiyo ilikuwa tu nijue kweli inasimama, mbona huyu kijana ni mzuri na mtoto wangu amtaki.
So ulipata inasimama?
Nilipata iko sawa.
So unaona madhi alikuwa ananiekelea maneno huyo.
Nikajua mtoto wangu amtaki, anamdanganyia.
Sasa bro, hapa tufanyaje? Juu huyu bro wako ni wrong number, mnaona tufanyaje?
Bro, kitu iko manze, mi hadi kwanza nikikumbuka manze, huyu ndugu yangu place nimemtoa man. Imagine hata fee mi ndio nimemlipia manze. Kumaliza shule ni mahangaiko yangu. Halafu cheki vitu amekuja kufanya manze.
Sasa hiyo nikuulize, inakuja inaingiliana na hii maneno wapi?
Bro, surely uko na audacity unalala na wife wangu na mother in law wangu. Surely aje sasa?
Si ilikuwa tu ni kutest mitambo. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Mbona bro?
Sasa unaniuliza mbona? Si ungeulize mbona huko. Kwani umekuwa karabu?
Bro.
Sasa umeanza kuniuliza maswali hata haina mkia.
So inamaanisha hata si huyu peke yake.
Sasa mbona unaingilia maisha yangu sana hivyo?
Nakuuliza wewe, nakuuliza sababu wewe ni mdogo wangu. Unafaa unijibu.
Usinipoint, brother. Usinipoint, angalia vidole zingine zimekupoint wewe pia.
Unafaa unijibu bro, sio kuongea hivyo ambavyo unaongea hapa.
Ni kweli, ni kweli, lakini Usikue hivyo. Kwani nikuulize hii maneno yako na ya huyu imeingiliana wapi? Kama ishafanyika ishamwagika. Hakuna venye maji tutaokota kama ishamwagika imemwagika. Nataka tufanye nini?
Next move nifanyaje? bro?
Kuna mambo mengi yanamefichwa hapa.
Mimi ndio mtani advice.
Wewe usha sanitize huyu.
Naomba
Tumeona ujinga nyiko kwa simu yake na huyu mama. Hata si huyu mama huyu.
Mama mgani? Mama mgani nimekuzaa? Mama mgani unaita huyu mama?
Ngoja tu aongee.
Sura mbaya. So next Chenye mimi nataka huyu sasa tujue. Kabla tujafikia mali zetu kurudi bro. Mimi najua mimi na wewe saizi tuko odd one out.
Sisi ndio tunaumia.
Wewe ashakulwa huyu. Si hata yeye ndiye amewakula, ushakulwa. Sasa sisi ndio tuko odd one out. Mimi tunataka
Nakuuliza, nikikula kuna shida?
Sio shida. Wewe ushakula uko sawa.
Shida yako ni gani?
Ushafaidika. Sasa sisi faida yetu ni kurudishiwa pesa zetu. Unaona? Faida yetu ni kurudishiwa vitu vyetu vyote vyenye walichukua. Umeelewa? Na tunangoja daktari.
Lakini usikuwe kama unatucommand.
Tunangoja.
Ongea kwa lugha ya heshima.
Sikia, chenye kimetoka kwangu I command. Sababu mimi najua nilikipata aje. Sawa? I must command.
Kuna mtu alikurequest ulete chochote kwako hapa?
Sasa tufanye hivi basi, wacha tuite daktari juu nikaa kuna back and forth hapa. Wacha tuite daktari tuone kama anaweza deal na Mr.
Na usijaribu kuniita kuniomba simu yangu.
Mark hapa.
Usijaribu, si uko na simu yako? Percentage yako si yangu.
Sawa tu, wacha tuite daktari alafu from hapo tutajua itakuwa.
Yaani ni lazima tu muite huyo daktari wenu.
Stay kwa lane yako kijana.
Kidogo tu kidogo, si wache tuite, si ndio Sam, tuite daktari tuone kama atadeal na Sawa.
Daktari.
Maisha ikikushinda weka.
Si ndio? Kama
Kuna mambo mengi tunayofaa kujua hapa hivi na daktari ndiye atatusuluhisha.
Yeah, sawa, acha nimuite alafu tutajua itakuwa.
Daktari kwani alikuwepo?
Ni lazima tu daktari akue. Lazima tu muite.
Alikuwepo kwanza.
Wacha nimuite.
Sasa kama sio daktari, haya mambo tungejua mnafanya.
Daktari wenu
Tufanye hivi.
Hawa watu maisha ikiwashinda, si wakae tu waishi wakae waende.